Simba wamenenepa, nimerudi, inabidi niwacharue wakonde kidogo. Ni maneno ya Haji Manara. Bugatti, nimerudi. Naona kuna mashabiki wa Simba walikuwa wamenenepa hovyo. Kwa nini wanenepe hovyo? Nitawacharua mpaka wakonde msimu huu. Ameweza kuzungumza msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, ambapo Haji Sunday Manara anadai kwamba wakati yupo kwenye kifungo cha miaka 2 kuna mashabiki wa Simba walikuwa wamefurahi sana kwa kuwa baada ya kufurahi wameanza mpaka kunenepa. Hivyo sasa amesharudi ili aweze kuwacharua ili wakonde tena. Kwa nini wanenepe hovyo hovyo? Kwa mjibu wa Manara. Manara ambaye kwa sasa yupo huru kuweza kuzungumza chochote kuhusiana na masuala ya mpira baada ya kumaliza kifungo chake cha takriban miaka 2 ambacho amekitumikia na faini ambayo ilipangiwa kulipa milioni 10. Manara aliweza kuachiwa huru sasa na kwa sasa yupo huru kuweza kuzungumza kitu chochote kuhusu mpira kwa kuwa adhabu ambayo alipewa adhabu ya kutokujihusisha na masuala yote ya mpira ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania, kifungo ambacho ameweza kukimudu na kukitumikia kwa ukamilifu kwa muda wa miaka yote miwili na kulipa hiyo faini ya shilingi milioni 10. Safari hii Bugatti anasema kuna mashabiki wakati yeye amefungiwa na alikuwa hawacharui, basi baadhi ya mashabiki wa Simba waliweza kunenepa hovyo. Hivyo kwa sasa amerudi. Kwa nini wanenepe hovyo? Amerudi ili aweze kuwacharua tena ili wakonde. Haiwezekani wakawa wananenepa hovyo hivi wakati yeye yupo. Aliweza kuzungumza Haji Manara Sante wakati anaelezea kuhusiana na tukio la utambulisho ambalo litafanyika Yanga Day Agosti 4 mwaka 2024, ambapo anadai kwamba atafanya kwa kipekee zaidi, huku akieleza kwamba mashabiki wa Simba wajiandae kukonda kwa kuwa amerudi Bugatti ambaye alikuwa anawacharua na kuwafanya wakonde.